Ama kwa hakika ni neema kubwa tulionayo ya kuwa na vituo vingi vya kutafuta elimu ya dini ya kisheria katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vituo vilivyosalimika kimanhaji na kiakida. Wengi wetu tumekuwa tukiisikia Markaz Imaam Muzaniy na tumejiuliza maswali mengi kuhusiana na markazi hiyo. Basi leo tutakwenda kukufahamisha kuhusiana na Markaz Imaam Muzaniy.
Markaz Al-Imam Al-Muzaniy ni taasisi ya kidini inayojihusisha na kujishughulisha na dawa na kuielimisha jamii. Hizi ndio kazi za Markaz kwa ujumla. Hii Markaz Muzani makao makuu yake iko Vingunguti, Ilala, Dar es Salaam, na ina matawi maeneo mengine kama Mwanza na maeneo mengine ambako kuna misikiti na madrasa ambazo zinasimamiwa na hii markaz. Markaz ilianza kazi yake tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2016. Ndipo ilipoanza hapo Markaz kazi rasmi kabisa tarehe 21 mwezi wa 9 2016. Tunasimamia misikiti, madrasa na kadhalika katika mambo ambayo yanaweza kuiendeleza jamii, lakini pia kujenga taifa letu, taifa la Tanzania, kulinda amani au kuielimisha jamii mambo ambayo yanaweza kufanya watu waishi kwa amani kabisa, kwa upendo, wama ila dhalika. Tunatoa mafunzo ya dini ya Kiislamu kuanzia raudha, yani raudha kwa maana ya chekechea, ibtidaia kwa maana ya masomo ya msingi, mutawassita kwa maana masomo ya kati na kuendelea. Kwa hiyo masomo ya raudha, ibtidaia na mutawassita.
Sasa tufahamu Markaz Imaam Muzaniy inaendesha vipi darasa zake na vipi mtu anaweza kujiunga na Markaz Imaam Muzaniy.
Markaz Imam Al-Muzaniy inatumia hatua na juhudi mbalimbali katika kutoa elimu ya dini na kuwafikishia watu mbalimbali. Markaz Imam Muzaniy hutoa matangazo yake kila mwisho wa mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuwafahamisha watu kujiunga na masomo katika kituo hiki cha Markaz Imam Al-Muzaniy. Mwanafunzi anatakiwa achukue fomu na anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Anatakiwa mwanafunzi awe ni wa kiume mwenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 25 kwa mwanafunzi wa bweni, na miaka 15 na kuendelea bila kikomo kwa mwanafunzi wa kutwa. Mwanafunzi hatakiwi kuwa na sifa ya kuendelea na masomo ya sekondari. Mwanafunzi anapokelewa kuanzia yule asiyejua kabisa kusoma na kuendelea. Mwanafunzi anatakiwa aje na vithibitisho ambavyo vinatambulika kiserikali, ambavyo vinamtambulisha huyu mwanafunzi kama vile barua serikali za mtaa, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kumaliza shule ya primary au ya sekondari au chuo na kadhalika. Markaz Imam Al-Muzaniy inamhitaji mwanafunzi achangie. Kwa mwanafunzi wa bweni atachangia 300,000 kwa kipindi hichi, na kwa mwanafunzi wa kutwa atachangia shilingi 60,000. Hiyo ni kwa ajili ya kulifanya gurudumu lisogee au lisonge mbele. Markaz Imam Muzaniy inahitajia michango sana kwa ajili ya kuzidisha ufanisi wa utoaji taaluma kwa kuzingatia mahitaji ya watu tofauti tofauti kama vile watoto wanaosoma mashule, akina mama, akina baba na kadhalika. Jambo la tatu, Markaz Imam Muzaniy inatoa mafunzo ya dini kwa ujumla kwa kufuata ufahamu wa wema waliotangulia na kwa kuzingatia itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Markaz Imam Al-Muzaniy imeweka muda wa usomaji kwa mwanafunzi atakayekuwa hapa, ambayo ni kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 7 kasoro 20, na mwanafunzi atasoma kwa kuzingatia ngazi kuanzia ibtidaia kwa miaka 3, kisha mutawasita kwa miaka 3, na baadaye kuhitimu na kupewa shahada ya mutawasit. Zaidi ya hapo kuna masomo ya ziada hasa kwa mwanafunzi wa bweni, yaani baada ya asri kuna halakati mbalimbali za kuhifadhisha na kusoma Qur'an, lakini pia kuna masomo yanayoendelea ya darsa za baada ya magharibi kwa masheikh tofauti tofauti, na baadhi ya daura na naduat ambazo zinakuwa zikiendeshwa hapa Markaz Imaam al-Muzaniy kwa watu wote, wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Markaz Imaam al-Muzaniy ina malengo zaidi ya hayo ya kuweza kuwasilisha mafunzo ya elimu hii ya dini kwa ufahamu sahihi kwa watu mbalimbali na kwa watu waliopo sehemu mbalimbali kwa kutumia njia za online, ili mafunzo yaweze kuwafikia watu ambao hawawezi kufika Markaz Imaam al-Muzaniy kama vile wanafunzi wa chuo na watu wenye majukumu mbalimbali. Markaz Imaam al-Muzaniy ina walimu ambao wana sifa, walimu wana uwezo wa kile ambacho wanakifundisha. Walimu wamesalimika kiitikadi na kimanhaji. Walimu wanajituma kwa kadri ya uwezo wao. Ziada ya hapo, Markaz Imaam Muzaniy ina madrasa zake za kufundisha watoto wa shule wanaosoma nyakati za jioni baada ya kutoka mashule, watoto wa kiume na wa kike. Lakini pia Markaz Imaam Muzaniy ina madrasa za kina mama ambao wanasoma mchana, na Markaz Imaam Muzaniy ina fursa za kufundisha watu wazima, akina baba, katika nyakati tofauti tofauti kulingana na nafasi ya muhusika, kama vile baada ya salati dhuhuri au baada ya salati al-asri au baada ya salati al-isha, na baadhi ya siku katika baada ya salati al-maghribi. Hizo ni baadhi ya juhudi na hatua ambazo zinatolewa na Markaz Imaam al-Muzaniy katika kuwasilisha na kufundisha watu elimu ya dini.
Na Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Hii dini ni yetu sote na sote tuna jukumu la kuhakikisha tunailinda na kuihami kwa hali na mali.
Juhudi zote ambazo zinafanyika ndani ya Markaz Imaam Muzaniy katika hii taasisi yetu pendwa zinahitaji michango kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanahitaji kuchangia. Yaani kila mmoja ambaye atapenda hizi shughuli zetu za kidawa, kuboresha madrasa, misikiti, kuielimisha jamii, kuwasomesha wanawake, watoto, wanaume, basi tunamkaribisha achangie chochote kile alichonacho, sawa sawa ana kingi au ana kidogo, basi tunamkaribisha apate kuchangia hapa ndani ya Markaz Al-Imam al-Muzaniy. Markaz haina mdhamini maalum, yani hakuna mtu maalum ambaye anaisimamia hii markaz, bali hii markaz inaitegemea michango ya kila mtu, yani ya kila Muislamu ambaye anaweza kuchangia katika hii kheri, basi anakaribishwa achangie. Na hivi ndivyo inavyokwenda, kwa maana kuna watu ambao wanachangia katika hii markaz. Tunapokea michango sawa sawa, iwe pesa, chakula kama unga, mchele, maharage, choroko na kadhalika. Yote hiyo tunapokea. Yani kwa maana mtu anaweza akaviwakisha hapa markaz. Lakini pia kuhusu pesa, mtu anaweza akachangia kupitia namba za simu ambazo zinaonekana hapo. Lakini pia michango inaweza kupitia katika benki AMANA BANK kwa namba za akaunti ambazo zinaonekana hapo mbele yenu, enyi watazamaji. Kama ambavyo tunahitaji michango mbalimbali ya chakula, pesa na vitu vinginevyo, pia tunahitaji vifaa hapa markaz, yaani vifaa vya ofisini kama viti, tunahitaji kompyuta, tunahitaji photocopy, printer, Yaani vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kufanya shughuli zetu kwa wepesi, kama inavyofahamika kwamba chombo kama taasisi kinachosimamia vitu mbalimbali kinakuwa kinahitaji vitu kama hivyo.
Changia juhudi zinazofanywa na Markaz Imaam Muzaniy kupitia njia zifuatazo: Amana Bank, account number 0011 40 48 69 20 001, jina la akaunti Imamul Muzaniy Foundation, au tuma kwenye nambari za simu zifuatazo: Airtel Money 0688 745 131, HaloPesa 0682 993 212, jina lisomeke ABDUL-RAUF. Au kwa mawasiliano zaidi piga simu kupitia nambari za simu zifuatazo: 0745 228 752.
Tunaomba ushirikiano wenu, tunashukuru sana na tunakukaribisheni sana. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khaira.